Nataka kuongea na Wakenya. Wakenya, mkijua ile mambo iko mbele yenu, hii serikali iko mambo moja mbaya sana imewapangia, na najua dakika ya mwisho nyinyi wenyewe ndio mtalia. Na ukitaka kujua, angalia mtu kama Lagat alianza na Ojwang. Angalia mtu kama Murkomen vile alikuja kusema watu washutiwe. Huyo ni mkabila gani? Ruto naye mwenyewe akakuja akasema na mdomo yake watu wapigwe miguu, washutiwe miguu. Huyo ni mkabila gani? Iko mwingine leo leo wa huko pande ya Rift Valley bado amesema hata kupiga miguu ni kazi ya bure. Hao watu wanafaa kuuliwa, kuuliwa.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Mambo yanazidi kuchemka humu nchini, na hii ni baada ya viongozi kuonekana wakitoa maoni tofauti tofauti ambayo yanaenda kinyume na human rights. Na mkikumbuka vyema kabisa, during Gen Z demonstrations, Minister of Interior Murkomen aliweza kusikika pale kwenye runinga akiambia maafisa wa polisi kwamba amewapa oda ya shoot to kill. Na kitu ambacho kiliweza kumshangaza ni kwamba wale ambao walikuwa pale walipinga hiyo kauli, na baadaye tukakuja kuona kwamba aliamua kubadilisha hiyo kauli ya shoot to kill, na akasema kwamba hakuwa anamaanisha kwamba eti Mkenya wa kawaida, mtu yeyote akiweza fika pale kwenye stesheni anafaa kupigwa risasi na kuuawa pale. Na hii ni baada ya Wakenya kuweza kuteta pale kwenye matelevisheni, kwenye maredio, newspapers na pia kwenye mitandao ya kijamii. Na baadaye tulikuja kuona kwamba rais wa Kenya William Ruto alienda mbele na kuweza kupatia maafisa wa polisi another order ya kuambia kwamba shoot on the leg, na akasema kwamba wale ambao ni magoons ambao wanaharibu mali ya watu ama kuiba mali ya watu wanafaa kupigwa risasi kwenye mguu. Na kuna mahali ambapo constitution inasema kwamba yule ambaye anapatikana akifanya maovu anafaa kupigwa risasi kwenye mguu pale. Na pia hii kauli ya kwake iliweza kupingwa sana na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ambaye aliweza kupinga hii kauli ya rais na kusema kwamba kama Rex Masai aliweza kushutiwa kwenye mguu na akaweza kuiaga dunia kwa sababu ya poison ya risasi. So akaenda mbele kumwambia kwamba inamaanisha kwamba wakipigwa risasi kuna probability ya wao pia kuiaga dunia pale. Na hii ni baada ya watu kwenda mbele kusema kwamba eti wale ambao wanapigwa risasi pale, eti unampiga risasi alafu unajaribu ku prevent bleeding ambayo inaweza fanya yeye kuweza kufa pale, na ni kitu ambacho kimepingwa sana na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii ambapo wameenda mbele na kuweza kupiga challenges kadha wa kadha wakiwa na mguu mmoja, wengine wakiwa kwenye machela pale, wengine wakitumia mikongojo ya kutembelea pale, zinaitwa crutches pale, na kuna wengine pia wametoa wimbo ya kusema dance ni kama umepigwa risasi kwenye mguu mmoja. Na hivi sasa kuna huyu Mkenya anayefahamika kama Tolman pale kwenye ukurasa zake za TikTok ambapo ameenda mbele na kukashifu hii kauli ya rais, hii kauli ya pia mbunge anayefahamika kama Nelson Koech ambaye aliweza kubadilisha kauli ya rais, ambapo rais alisema kwamba shoot on the leg, na yeye akasema hata wafai kushutiwa on the leg, wanafaa shoot to kill, na ni kitu ambacho kimepingwa sana hadi na huyu kaka ambaye anaitwa Tolman ambaye alikuwa na haya ya kusema. Wacha tumsikize.
Huyo na yeye ni mkabila gani? Nakwambia Wakenya mko mahali pabaya sana. Na hii serikali ya broad based hakuna mtu tunaongea, hakuna mtu hata mmoja anaongea. Ule mtu tunasikia tu akiongea ni Sifuna peke yake. Hao wengine hakuna hata mtu hata mmoja anaongea.
Nyinyi mumenyamaza tu hivi. Lakini nakwambia hii dakika ya mwisho hii mambo itatumbukiza Kenya kwa shimo kubwa sana. Na nyinyi tu ndio mnagojewa 2027 mkuje muombe watu kura. Kwa sasa hakuna kaunti ijaguzwa na kifo saa hii. Kaunti zote hakuna ile ijaguzwa na vifo. Mrudi mkuje muombe hao watu kura. Mnadhani mtapelekana nao aje? Na nyinyi mnakuja tu hapa kusema 10 bila break. Kusanya wamama kwa mikutano zenyu. Na unakuta wamama wanasikia mtu ashutiwa wanapiga makofi sana. Wanasema hivyo ndio mzuri. Ati wanajiita sijui masingle mother. Ha? Nyinyi wamama ujue mtatumbukiza Kenya kwa shimo kubwa sana. Ha? Na wabunge wamenyamaza kunyamaza. Sana sana pande ya Central hakuna mbunge hata moja anaongea. Hata magavana hakuna hata moja anaongea. Kautagiaria kirege guciarwo twongithie. Watu tu wanakufa. Watu tu wanakufa. Na 2027 kuja utuombe kura. Ulifanya nini kusikia mtu wa kaunti yako amekufa? Wewe mwenyewe ukiwa governor ama senate. Wewe kiriati ama ulichukua hatua gani? Ama ulikemea watu na njia gani? Ukikuja kutuomba kura.